Chidi uko hapa, kuna kitu ambacho umekiongea kuhusiana na biashara ya muziki. Kuna sehemu nimeona ulikuwa unafanya mahojiano ukasema kwamba mlikuwa kwenye kongamano fulani hivi na ukasema kwamba elimu iliyotolewa bado wasanii hawana uelewa sana kuhusiana na digital platform.
Yeah.
Nataka uniambie sasa hivi tayari una mtu wa kufanya hivyo au mwenyewe unauelewa, lakini bado tuendelee kuzipambania kwamba zina kitu, kwa sababu kuna wasanii wengine ambao sasa hivi wameamua kwamba sisi tunauza kazi zetu wenyewe, hatupeleki kwa digital kwa sababu hatuoni ile nguvu ambayo tunaputa alafu tunavopata.
Yeah, mimi bana, mimi nipo 1RPM, umeona, nimejoin pale 1RPM. Digital yangu mwanzo wakati nimetoka kwenye hiyo record label ya hapo nyuma haikuwa inafanya vizuri digital yangu, lakini kuto kufanya vizuri ni swala na promotion.
Yeah.
Unajua jambo lolote lile kama unalifanyia promotion basi litafanya vizuri tu kivyovyote vile. Hata ukiwa unauza matikiti, kama unakuwa kuna namna fulani ukifanya, basi watu wengi watakuwa ni wateja wako. So sasa hivi niko hapo 1RPM, umeona, na nategemea kufanya vizuri kwa uwezo wa Mungu pia na mashabiki zangu, kwa pamoja wataweza kunisupport na kufika sehemu ambayo naitaka.
Kwa hiyo hii simuache ambayo imetoka, unaona kabisa inaelekea kule ambako unataka.
Kwa mfano nikupe, mimi nimetoa audio tu, umeona, lakini ukiangalia kwenye audio, ukiingia hata YouTube utaona ni tofauti hata sehemu ambayo nilikuwa.
Yeah.
Kama ulikuwa unafuatilia mwanzo wa kutoa kazi zangu kwenye hiyo record label, utaona nilikuwa najivuta sana, umeona.
Yeah.
Kule kujivuta sana ni kukosa promotion. Kusema ukweli ni yani hichi kitu nakisema kwamba pale Konde Gang mimi ndo mtu pekee ambaye sikuahidi kupata ile promotion hata kidogo.
Haukuwahi kupata promotion. Okay.
Umenielewa? Yaani mtu ambaye alipata hiyo kidogo, aliyepata ni kidogo ndio huyo Killy. Umeona? Kwa hiyo ukikosa promotion means ndio shida inakuwa hapo. Hata hiyo digital yako haiwezi kufanya vizuri. Umeona? Na promotion sio tu kufanya kitu. Promotion ziko za aina nyingi ili kuweza mziki wako kuuza katika digital.
Napendeza.
Unaona?
Rich. I'm not promo.
Wimbo wangu na siku 5 kama sikosei, lakini saizi ukiangalia sio haba, tofauti hata nilipokuwa.
Yeah.
Sasa hivi kuna ukiangalia viewers pale utaona ni tofauti na mwanzo.
Pazito kweli.
Hiyo ni audio tu.
Safi.
Yeah.
Mimi unajua niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha taifa. Au vipi bwana? Maswali ya vijana wengi ambao wamekuwa wakiwa nayo kwa muda mrefu, Chidi wakati ametulia zake, by the way nikutaka ukaniambia wewe unafanya sasa hivi production na vitu kama hizo. Kwa hiyo ulikuwa watu wanaona kimya, lakini kuna mabalaa unayaandaa, si ndio?
Yeah.
Washikaji wengi sasa wanataka wajue sasa Chidi vilivyokuwa vimehappen vile, kwa sababu kuongea mahali popote pale. Nataka nifahamu kwa upande wako wewe, hiyo ambao umesema labda promotion inaweza kawa ilikuwa labda ni kitu. Niliona wakati inaelezwa kwamba mnatoka Konde Gang, niliona mambo kama mmepelekana Mabasata wapi na vitu kama hizo. Ni kama Konde Gang, kwa sababu kile alivyokuja hapa kupitia Planet Bongo alituambia kwamba Konde Gang ndo walivunja mkataba, sio wao walitaka kuondoka. Konde Gang ndo walivunja, waliona kwamba bwana imefika pahala sasa mwisho, ifike mwisho.
Better.
Sijui unajua nyinyi mkaenda mpaka Basata na vitu kama hizo. Ni kama nyinyi mlikuwa hamjafurahishwa na uamuzi wa Konde Gang. Yaani kwa maana kwamba sasa mbona sisi ndo tumefika hapa.
Sasa hiyo naweza nikalijibu hivi. Kwanza nianzie nyuma kidogo. Unajua katika ndoto za mtu, umeona, wewe ukiingiza ndoto zako, umenielewa, inaweza ukawa unamharibia yule mtu ndoto zake. Sijui unanielewa, sijui nifafanulie vipi.
Nakuelewa.
Unajua mtu kama Harmonize ukimwangalia kiundani kabisa utaona kwamba alikuwa ana target zake, lakini sisi tulivyo join ilikuwa kama tulienda kuongeza nguvu ambayo hiyo nguvu katika target zake, ambayo hiyo nguvu kwa kiuhalisia huwezi kuiona, kwa sababu unaweza kusema mbona mkubwa tu alienda kwa mkubwa kitambo, unajua huwezi kuelewa.
Kwenye target zake. Okay.
Sure.
Lakini kama tulienda kuongeza kitu kwa sababu tulitoka kwenye record label, sisi tumetoka kwenye record label ya moto, umenielewa?
For real.
Tumeenda sehemu kuongeza nguvu ile, sijui Ibra, sijui Angela, sijui Country Boy, sijui kile, tumeenda kumuongezea kitu, umenielewa? Lakini yeye tayari kwenye moyo wake anasema mimi nina target yangu. Na ukitaka kuamini alikuwa na target yake, hakutoka tu Killy na Chidi. Umeona?
Sure.
Angela, umeona, Country Boy, umenielewa?
Nje. Country.
Yaani ndio pale kulikuwa kuna target zake binafsi. Alafu tukirudi tena ambako Basata, si ndio?
BASATA pale hizi contract ambazo tuna sign, kuna kipengele pale muhimu sana kinakuwa ambaye yani msanii ukivunja mkataba ama management ikivunja mkataba. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa management imevunja mkataba, maana kuna kifungu pale namba 15 ambacho kinasema management ikivunja mkataba inatakiwa imlipe msanii milioni 10.
Ndio.
Umeelewa? Na msanii akivunja mkataba anatakiwa alipe bilioni 1. Ambapo hata kisheria ukienda hiyo milioni 10 ni uongo. Yaani haijafika hata asilimia ngapi? Asilimia 10 sijui. Kisheria inatakiwa ifike asilimia 10 kwa kile ambacho kimewekwa pale.
Kimefanyika.
Ina maana kwenye bilioni 1 ilitakiwa iwekwe milioni 100, kwamba management ikivunja mkataba inatakiwa ilipe milioni 100, sio milioni 10.
Imlipe msanii milioni 100.
Hiyo kisheria, wanasheria wenyewe wanajua. Kwa hivyo sisi kilichotupeleka pale ni sheria na contract, umenielewa? Management imevunja mkataba, lakini tulitaka kuona kwamba sheria inafuata mkondo wake, au sio? Hicho ndo kitu kikubwa ambacho kilitupeleka pale, kwa sababu mwisho wa siku wao wakawa wanataka magari yao, alafu sisi wanatuvunjia tu mkataba kiolela holela, unanielewa?
Mhm.
Sasa tukataka sheria kidogo ifuatwe, na sheria haifuatwi kokote kwa wasanii, lazima uende kwa wazee pale BASATA.
Kabisa.
Yeah.
Kumbe yale magari mlikuwa mmepewa tu kama ya kutembelea.
Hakuna msanii wa Konde Gang mwenye mmiliki wa gari. Hicho kitu unatakiwa ukijue.
Dun, dun, dun. Ngoja kwanza.
Picha linaanza
Embu digest nilichokwambia alafu utarudi. Sawa, najua mambo ni mengi.
Umeelewa? Sio msanii, sio mfanyakazi.
Oh yeah?
Ukikuta gari pale ni
Okay.
ya ofisi.
la kampuni, hivyo tu.
Ni kampuni. Mm.
Wewe utaenda studio, utaenda kwenye interview, whatever, lakini hiyo ni mali ya kampuni.
Mimi nataka uniambie ilikuwaje rahisi kwenu kusaini mkataba ambao inaonyesha kwamba nyinyi mkitaka kuuvunja inabidi mlipe bilioni?
Kwanza kitu cha kwanza, ule mkataba sisi hatuku, unajua mimi napenda kurudi nyuma kidogo.
Mhm.
Naposema kwenye swala la ndoto, umeona sisi ndoto zetu kufika sehemu fulani.
Sure.
Mimi sijisikii vizuri nawaambia mashabiki zangu kwamba natoa ngoma alafu nikitoa ngoma nakaa miezi 8 mwaka mzima sijatoa. Umenielewa?
Yeah.
Niliamini Harmonize na ile spirit ambayo ametoka nayo Wasafi, umenielewa?
Wasafi.
Kwamba kuna ile kuinvest kumfanya msanii akawa msanii, unaona? Ndio hivyo, hizo ndio ndoto ambazo tuliziamini. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kumbe haikuwa hivyo. Sio, unanielewa vizuri eh? Hivyo ndio vitu pekee ambavyo vimesababisha mambo yote hapa. Umeona? Vitu vilikuwa vifanyiki kwa wakati na nini.
Hivyo vitu mwanzo mlikuwa mmefanyaje? Mmekaa mmeongea kwamba mkija mtafanya hivi na hivi, au nyinyi tu mlisoma kilichoandikwa kwenye mkataba?
Mkataba tuliusoma, lakini kitu ambacho tulikosea niseme, kuna hatukuweka karibu wanasheria.
Mm.
Tuliweka karibu makaka zetu, marafiki zetu wa karibu, umeona?
Yeah.
Lakini hata wao pia, umenielewa, kulingana na ile speed ya Harmonize ambavyo wanaiona, wakaona kabisa kwamba hawa hii sehemu inawafaa, sainini contract hiyo tuondoke.
Okay.
Lakini kama ile contract tungesema tukae nayo kwa muda tuipitie, kwa sababu mimi sitawaweka wazi hapa wasanii ambao walikuja pale na wakatamani kujoin, umenielewa, na walikuwa wanafanya kazi zao vizuri tu nje,
Muipitie. Yeah.
Sure.
ambapo kiuhalisia yani kimoyoni unasema da, wewe
Ungejua.
Utakanyaga.
unaona, so umeona. Kwa hiyo ndio hivyo vitu kama hivyo vinatokea.
Yeah. Oh yeah.
Kwa spirit ambayo anaiongelea Chidi, yani inanipa picha kwamba Harmonize kwa spirit ambayo alikuwa nayo akiwa Wasafi, ile investment nini nini, kwamba
Mm.
Yes.
kumbe ingewezekana nyinyi Wasafi wangewahitaji mngeenda kujiunga Wasafi pale.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Kuna nafikiri ilikuwa sijui ni interview siku ni kikao kile cha wale Ziki wale Diamond, kuna vitu aliongea ambavyo kiuhalisia kwa mtu ambaye anaijua biashara ya mziki atamuelewa vizuri sana. Mziki unahitaji uwekezaji, hauna shortcut.
Mm.
Sure.
Yani hauna. Umenielewa? Yani hata ukitoa goma limeiti limetembea lenyewe, yani kuna vitu utakutana navyo mbele ambavyo vitahitaji investment.
Investment.
Yani fanya ufanyavyo.
Hata waangalie sasa hivi wasanii wa Singeli wana switch, wanatoka kwenye hali fulani hivi, unaona kuna sehemu fulani wanaenda.
Kabisa.
Umenielewa? Sasa sisi tuliamini kabisa kwamba Harmonize kwa sababu alitoka kwenye misingi fulani ambayo yani alitoka kwenye misingi ambayo watu waliwekeza kwake. Kama ameamua kuwa na record label means atawekeza kwa wasanii wake. Si anajua kwamba ili msanii wangu afike sehemu fulani inatakiwa vitu fulani vifanyike. Umenielewa?
Nakuelewa.
Ndo pale sasa inapokuja kwamba msanii wa nje anapokuambia brother, kuna record label, unamwambia hapana, kwa sababu hiyo ndoto ambayo unaiota kwenye record label, kwa sababu unaona watu wana shine kwenye TV, hiyo unatakiwa ukae ufikirie mara mbili.
Da.
Unaweza ukaenda alafu ukajutia zaidi.
For Kwa hiyo hiyo inafunga kwa kusema kwamba Kings Music ilikuwa bora kwa upande wako kuliko ulivyoenda Konde Gang.
Yeah. Kings ilifanya pati yake na Konde Gang pia imefanya pati yake.
Lakini pati ipi imefanywa kubwa sana?
Ilikuwa bora yani kwamba uliona kabisa da.
Pati bora iko wazi kabisa ni Kings.
Ni Kings.
Yeah. Japo kiuhalisia mimi sitamani kuwa kwenye record label.
Sasa hivi.
Yaani sitamani kabisa. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujui na kuibia siri.
Ndio.
Watu ambao wako kwenye record label mioyo yao inavuja damu. Hiyo ni siri nimekuibia.
Chidi unasemea watu.
No, mimi nakwambia ukweli. Yaani unajua mimi nipo nimenyooka. Na kuibia siri watu wana yani mioyo inavuja damu kwa sababu unajua muziki saizi una pesa nyingi sana, lakini unaona kwamba niko sehemu kubwa, lakini mbona
Vitu havitokei.
mimi nikikuuliza tu swali dogo kwamba kwenye hizi record label wewe unaona nani na nani wanafanya vizuri na nani na nani hawafanyi vizuri?
Kwa mfano lebo gani
Zote za Tanzania.
za Tanzania? Tuanze na ipi? Tuanze na ipi ambayo tunasema nani hawafanyi vizuri? Kwa sababu nikiangalia pale Konde Gang wamebaki wawili eh.
Konde Gang, hivi Wawili mmoja.
Hivi si wamebaki, si mlimwacha Ibra pale au naye moyo wake unavuja damu?
Ah bro, mimi sijui hicho. Mimi nimekuibia tu siri ya wasanii.
Hata jamani ukute unaongea nao wewe, tuibie tu hiyo
Kwa sababu
Au yule si familia.
siri. Wanakuambia brother tunateseka.
unajua, ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano kule Wasafi. Umenielewa? Wasafi ukiwaangalia tu hata kazi zao, yani wakiwa wanatoa wasanii wao, yani wakiwa na wakina Mbosso, sio wakina Zuchu, yani ni watu ambao zinaenda sehemu. Niambie mbali na hao wengine nyimbo zao zinaenda wapi? Tusidanganye danganya. Wewe umesema mimi Kings ndo nimeshine. Sikatai nilishine Kings. Niambie yani wasanii wote. Wasanii gani wanaenda sehemu, wasanii gani wanabaki? Unasema hapo kwenye record label kivuli. Bro, hamna maisha hivyo bro. Hayo sio maisha.
Sasa
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku mimi record label zote naombea kwa Mungu, umeelewa? Namshukuru sana Alikiba, namshukuru sana Harmonize. Tumejoin, tulifanya yaliyofanyika, hivyo na maisha mengine yaendelee. Yeah.
inapendeza. Ishu kubwa ambayo ipo sasa hivi ni kuhusiana na afya ya akili. Kila nikipata nafasi nauliza hili swali kwa sababu kila mmoja ana experience yake ya kunihadithia, alafu inakuwa ni nzuri zaidi. Wakati wewe wa hamahama.